Jina naitwa Nasibu Mohamed Adamu, nipo kiwanda cha Metrocom Traders Masasi mjini, mtaa wa Malambo Juu. Nipo kiwandani kwenye kusaga plastiki. Kazi yetu tunakusanya plastiki kijijini, tunakuja kiwandani, tunachambua plastiki, tunakuja mashineni tunazisaga. Tukishazisaga tunapeki kwenye mifuko, tunapeleka Dar kwenda kuuza. Kwa kama unavyoonea mazingira, hizi ni chupa zimeshachambuliwa tayari kwa niaba ya kusaga, kilichobakia ni kusaga. Mtambo wetu wa kusaga ni huu hapa. Huu ni mtambo wetu wa kusagia chupa plastiki. Hizi sasa ni chupa ambazo zimesagwa tayari, zimeshakamilika. Kilichobakia hapa ni kupeki kwenye mifuko na kupeleka sokoni kwenda kuziuza. Hizi ni plastiki zilizokuwa tayari, tumeshazipeki, tumezisaga kila kitu, yani zilishakuwa tayari. Hapa ni kilichobakia kusafirisha kupeleka sokoni. Kupunguza takataka imesaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunakusanya zile chupa zote, plastiki zote, tunaleta hapa hapa, tunazipeki, tunasafirisha mjini. Kwa hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa sana. Na vijana niliokuwa nao, nina vijana 11 wa kufanya hii kazi. Wamegawana kazi, wengine ni kazi yao kusaga, wengine kazi yao kuchambua, wengine kazi yao ni kupeki kwenye mifuko. Hapa sasa tupo karakana kwa ajili ya kutengeneza mashine. Kwa mfano, hii ni mashine ya kupula mahindi, kupula upupu, mbaazi, kunde, ndo tunaikamilisha. Hii ni kazi yake ni kuchonga chuma. Kwa mfano, tuna chuma kama hii tunataka tuichonge, tunaifunga hapa. Ni mashine ya kukobolea mahindi, ipo mbioni kukamilika, yani imebakia ni vitu kidogo sana, tunaikamilisha. Hii kwa ajili ya kubangulia karanga. Ni mashine ya kusagia nafaka kwa ajili ya nyumbani. Kwa mfano, ukawa unataka kusaga mahindi kama kilo 2, ipo ndani mwako, unachukua unasaga hapa. Kwa nyumbani inatumia umeme na umeme wake ni mdogo sana. Ni mashine ya kubangulia karanga. Kwa hapa iko tayari, ipo sokoni. Ni mashine ya kupula upupu, mbaazi, kunde na mahindi. Kwa hapa ilipokuwepo ipo tayari kabisa. Ni mashine ya kusaga mahindi.